Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya na kutuwezesha kushiriki katika shughuli za bunge letu tukufu kwa kipindi cha miaka 5. Na nikitaja hapa miaka 5, mnafahamu bunge hili la 12 limepata fursa ya kuongozwa na maspika wawili. Lilianza kuongozwa na spika wetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana. Kisha nikapata nafasi mimi ya kumpokea kijiti. Leo asanteni sana. Asanteni sana. Na leo ilikuwa apate fursa ya kuzungumza nanyi, lakini amesema kwa kuwa wewe utazungumza, basi utazungumza utakayosema ya bunge zima hili la 12. Mheshimiwa Ndugai, tunakushukuru sana kwa utumishi wako kwa bunge hili, kwa sehemu ambayo uliweza kuhudumu kwenye nafasi ya spika. Nawe tunakutakia kila laheri katika yaliyo mbele yako. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, katika safari hii wapo wenzetu ambao hawapo nasi tena, wametangulia mbele za haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la amani na sisi sote tuendelee kuilinda nchi yetu. Waheshimiwa wabunge, mnamo tarehe 15 mwezi wa 6 2020 nilipata heshima ya kusimama mbele yenu kama naibu spika nikiwasilisha salamu zangu baada ya kuhitimishwa kwa mjadala wa bajeti kuu ya serikali wa mwaka 2020-2021. Leo hii nimejaliwa fursa nyingine adhimu kabisa kuzungumza nanyi nikiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naendelea kutoa shukurani za dhati kabisa.